Mpaka ule mstari wa 13. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 11 mstari wa kwanza nitasoma mpaka ule mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hawa wasujuduo humo, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao watakanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo, hata watakapomaliza ushuhuda wao. Yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua, na mizoga yao itakuwa katika njia kuu, katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jina la kiroho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa wataitazama mizoga yao siku 3 na nusu, wala hawataiacha mizoga yao kuwekwa kabrini. Nao wakaao juu ya nchi wafurahia juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakaao juu ya nchi. Na baada ya siku 3 na nusu, roho ya uhai itokayo kwa Bwana ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Na katika siku ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya mji, sehemu ya 10 ya mji ikaanguka, Wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile, na waliosalia wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Makofi mengi kwa ajili ya hilo neno. Haleluya. Hii ni lugha ya kimafunuo, lugha ya kimaono. Hii lugha ya kimaono maana yake ni lugha ya mafumbo ambayo ndani yake kuna siri imefichwa. Na mimi ninataka nieleze mambo machache ili kwamba uelewe, maana Mungu amekupa neema wewe. Nimesema Mungu amekupa neema wewe. Biblia inamweleza Yohana kwamba akiwa katika maono aliambiwa, aliona mtu akipewa mwanzi apime hekalu, apime hekalu, apime na wanayeabudu ndani ya hilo hekalu. Kwao amelengwa kupimwa watu wawili, maana yake hekalu linatakiwa lipimwe, halafu wanayeabudu katika hilo hekalu wanatakiwa wapimwe. Sasa kupima maana yake nini? Kupima ni kutafuta usahihi, ukweli ni upi? Kwa hiyo ukweli unatafutwa kwenye hekalu linalowabeba wanayeabudu. Inatakiwa lionekane ni hekalu sahihi, lina upana upi na lina urefu upi. Halafu baada ya kupima lile hekalu upana wake ulivyo, maana yake lile hekalu linatakiwa likubalike kwa mwenye hekalu. Lakini pia jambo la pili ambalo tunaliona pale ni mwanzi kupima wanayeabudu. Hawa wanayeabudu wanatakiwa wapimwe ili kujiridhisha. Wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Maana yake ni nyumba ya Mungu wa kweli. Hii ndiyo aliyoijenga na anataka kae. Lakini ndani ya hekalu kuna madhabahu. Hiyo madhabahu inatakiwa ipimwe. Sikiliza, hekalu linatakiwa lipimwe, ambalo ni mwili. Mwili lazima upimwe. Una viwango vya kubeba madhabahu, una viwango vya kubeba, una sifa. Ndio maana unafundishwa masomo ya matengenezo ili utengeneze, maana hekalu lazima lipimwe. Haleluya! Lipimwe hekalu. Likishapima hekalu, likipimwa, wapimwe wanayeabudu, wapimwe hawa nao watu wanayeabudu. Ndio maana unasikia anasema nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu.
Wapimwe. Lakini anasema na hao wasujuduo humo. Wapi? Kwenye hekalu. Na hao wasujuduo humo, hao wanayesujudu. Kusujudu maanake nini? Kusujudu ni kuabudu. Hao wanayeabudu humo kwenye hekalu nao wapimwe. Hapo ni moyo wako, ibada yako na Mungu. Jamani, ibada haifanyikii nje, ibada inafanyikia ndani ya moyo wa mtu. Hii hapa hii. Ukiona Mungu ameshuka kwenye ibada kama hii, ni matokeo ya ibada ya ndani. Mungu anasema lazima wapimwe. Kwa hiyo akipima hekalu akajiridhisha, atapima waabuduo ndani, akijiridhisha yale maabudu wanayoabudu ndani, akijiridhisha, anasema sawa, ninawaleta mashahidi wangapi? Wawili. Baada ya kupima matokeo ya kipimo, wanainuliwa mashahidi wawili. Hawa mashahidi wawili, maandiko yanasema watatoa unabii. Ni manabii wawili wanainuliwa, wana nguvu hawa, wataitikisa dunia. Hawa wana nguvu. Yaani ukiona kipimo kimetoka, kimewakubali, hekalu limekubalika, wasujuduo wamekubalika, wanatokea mashahidi wawili wakiwa na neno la unabii, watatoa unabii, wataishuhudia dunia, wataiambia dunia. Wana amri. Biblia inasema hawa wana amri ya kupiga dunia kwa mapigo yoyote. Hata wakisema moto ushuke, unashuka. Hawa wakisema tunafunga hili, wamefunga. Wana neno la imani katika roho. Wakisema tunageuza hiki, wanageuza. Wakisema hapa tunafanya hivi, panafanyika kama vinywa vyao walivyotamka. Wamepewa nguvu isiyo ya kawaida. Biblia inasema wanapoendelea kufanya utumishi walio nao, dunia itaandamana, dunia itakusanyana, dunia itasaga meno, wafalme watakusanyana, wataitana, watakaa vikao, wajadili juu ya mashahidi hawa wawili, wajadiliwe kwenye vikao vyao. Ajenda itapita, hawa mashahidi wauawe. Na Biblia inasema mara baada ya kumaliza ushuhuda wao, vikao vitakaliwa, watawajadili, halafu watapanga mipango. Jamani, tuanzishe vita kuwapiga na wauawe. Wataanza kupigana nao, watapigana nao, watawashinda. Sikilizeni kanisa, baada ya kuwashinda watawaua kutokana na mateso walivyowatesa dunia.
Watasema haya yaoze kama maumbwa barabarani. Watawaweka kwenye barabara kubwa ambayo watu wanapita lile eneo, wanapita ili wawaone waliowatesa. Wafalme watapita, watawala watapita, wanatikisa vichwa wakitukana zile maiti, mlitutesa. Watapelekeana zawadi kwamba tumewapata. Biblia inasema mara baada ya siku 3 na nusu roho ya uhai itokayo kwa Bwana itawajilia, itawaingia, watanyanyuka kwa miguu yao tena, watainuka, watafufuka. Wakifufuka watu watakuwa wakiwaona wanavyonyanyuka wale mashahidi manabii wawili. Baada ya kunyanyuka, watu wataingiwa na hofu, wataogopa kuona maiti iliyokaa barabarani siku 3 na nusu inanyanyuka, halafu iko tayari kikazi tena, watatetemeka. Anasema sauti itatoka mbinguni itasema, njoo na mbinguni huku. Watapanda mbele ya macho yao. Ukiona wanapanda mbele ya macho yao, nyuma huku linatokea tetemeko. Baada ya hawa kunyakuliwa, baada ya hawa kuinuliwa, linatokea tetemeko, litatikisa, litawaua watu 7,000, na watakaobakia watamtukuza Mungu, watamwogopa Mungu. Sikilizeni kanisa, sikilizeni watumishi, kila mmoja kwa ngazi yake. Hiki kipimo anayosema, hii ni lugha ya kanisa, na mimi nataka niseme kwa picha ya lugha ya kanisa. Hata kama ungeweza kusema kwa picha nyingine sawa, lakini mimi ninataka kusema kwa picha ya kanisa. Moja, kupimwa. Kupimwa maana yake ni kutestiwa kiutumishi. Kuna majaribu huwa yanatokea kupima. Upimwe kwenye majaribu. Je, unaendelea kuukiri utumishi au la? Unapimwa, halafu unapimwa mwili wako uko radhi, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Unapimwa na mwili wako, unaweza kukesha au unataka kulalalala au unapiga gharama, mimi niende kwenye kazi zangu, niende kwenye semina, ngoja nipunguze, wamesema semina siku 8, niende Alhamisi. Siku hizi nyingine ngoja kwanza. Kipimo kinapita, mwili huo unapimwa. Je, unastahili kazi au unathamini? Mwili ni hekalu, unapimwa. Ukishakubalika, Mungu anakuinua. Mungu anasema nikiwapima nikaona wako sahihi na wainua. Nasema na wewe, Mungu anaenda kukuinua wewe. Umejibu namna hiyo kwa sababu hujanielewa nilivyosema. Nimesema Mungu anakwenda kukuinua kupita viwango visivyo vya kawaida. Sikiliza, Mungu alipokuokoa, baada ya kuokoa amejiridhisha na utumishi wako, ukaanza kutumika, ukaenda huku, ukaenda kule, ukaenda kule, ukaenda kule. Ulipotembea namna hiyo, maombi yako yalikuwa yanawatesa wafalme, maombi yako yalikuwa yanawapiga, maombi yako yalikuwa yanawanyima usingizi, maombi yako walikuwa yanawanyima wasipite maeneo wanayotaka kupita. Saa hizi wanazunguka eneo hilo. Ni maombi yako. Maombi Yako yamewazuia watu waliotakiwa wafe hawajafa kwa sababu ya maombi yako. Maombi yako yamewafanya watu watajirike wakati waliandikiwa umaskini. Maombi yako, maombi yako yamewafanya waliotakiwa waangamie waokoke. Leo unaona watu wanaokoka. Maombi yako, maombi yako, haya maombi yako yamewafanya walioandikiwa mauti na majina yao yalishaingia kwenye kitabu cha watakaouawa. Maombi yako yamewanusuru, yamewatoa, yamewatoa. Wahudumu msaidieni huyu, yamewatoa yale, yamewatoa maombi yako. Maombi yako yanatikisa falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya. Maombi yako sio maombi ya kawaida. Baada ya kufanya namna hiyo, kila unaposimama ili useme na watu, maombi yako, utumishi wako umeleta hasara kwenye ufalme wa giza. Wamekuwa hasara. Wengine walikopa uchawi kwa mamilioni, wakijua nikiipata damu ya fulani, ile damu italipa ili gari nililokopa. Wewe umevuruga na lile gari umepiga, wameingia hasara mpaka leo. Wacha hapo hapo, nataka mpeleke kule, sawa, mpeleke, mpeleke. Jesus. Sikiliza, wanadaiwa mpaka leo kwa sababu walikopa. Nakwambia ni maombi yako. Sasa wewe ulikuwa hujijui ya kwamba maombi yako ndio yamefanya kitu hicho, ukajikalia mkao wanavyokaa wengine, wakakaa kikao wakajadili, jamani, huyu mtu tuue huduma yake, huyu mtu tuue kipawa chake, atatutesa hata lini? Atatunyanyasa hata lini? Amekuwa tishio kwenye kijiji, amekuwa tishio kwenye mji, amekuwa tishio kwenye taifa, tumumalize. Wakapitisha, tutamumalizeje? Wakatengeneza njia, wakafaulu. Walipofaulu wakaimaliza huduma yao, wewe ukaendelea kuwepo, umeokoka, lakini huwezi kuleta chochote, huna jipya, huna jipya, umekufa, umekaa.